Zaidi ya wananchi 540 waliokuwa wameweka fedha zao katika kampuni ya Master Life kwa upande wa kisiwani Pemba wameanza kufanyiwa uhakiki kwa lengo la kutambua fedha ambazo walikuwa wameweka kabla ya serikali kusimamisha shughuli za kampuni hiyo na kutoa agizo la kufanyika kwa uhakiki. Akizungumza na Jicho Letu TV, mkurugenzi wa fedha, mipango, sera na utafiti katika ofisi ya Rais, Fedha na Mipango Zanzibar, Saumu Khatibu Haji, huko katika ukumbi wa mesi ya polisi Madungu Chake Chake, amesema zoezi hilo la siku mbili limeanza na wananchi wameitikia vizuri wito huo wa kufanya uhakiki.
Mikataba iliyokamatwa katika ofisi za Master Life Pemba ni mikataba 541, lakini kama tunavyofahamu wengi wetu, mikataba hii sio ndio idadi ya watu, kwa sababu biashara ilivyokuwa ikifanyika, mtu mmoja hana ukomo wa umiliki wa mikataba, anaweza akawa na mkataba mmoja, miwili na kuendelea.
Akizungumza meneja wa kampuni hiyo ya Master Life tawi la Pemba, Mohamed Abdallah Salum, amesema lengo la uhakiki huo ni kuweza kutambua stahiki zao zilizopo katika kampuni hiyo kwa kuangalia mikataba yao waliojisajili.
Tunajitahidi kuwekana sawa ili mradi kila mtu asipoteze haki yake. Ninachokiona kwamba hakuna hujuma ambayo inachukuliwa ili mradi mtu kudhulumiwa. Mteja ambaye kaambiwa labda ana matatizo, ana sehemu yake anashughulikiwa, na hii ni uhakiki, maana uhakiki kinatakiwa ipatikane kitu clear. Kwa hiyo leo ambacho kiko clear kimewekwa upande, mambo yamekaa vizuri. Wito wangu kwa wananchi, swala hili kwanza lisiwatie pressure sana, ni njia moja ya kutafuta haki zao. Hakuna haja mwananchi kuonyesha kidole kwamba hawa wana nia ya kutudhulumu, na kusudia watu ambao wanafanya takwimu wawe na nia kwamba wanasaidiwa, na ndicho kinachoonekana. Ndio maana hali mpaka sasa hivi ni tulivu, swala halikuwa gumu na wala si halizungumzwi vibaya, na tunatarajia mazuri inshallah muda si mrefu.
Nao baadhi ya wananchi waliojitokeza katika uhakiki huo wamesema matarajio yao ni kuona wanapata haki zao ambazo waliziweka katika kampuni hiyo.
Matarajio yetu ni kutokana na tushafanya uhakiki, matarajio yetu ni kupata uhakiki mwingine wa kupata pesa zetu. Ila picha, naomba serikali, kama ni serikali, tutakapomaliza zoezi tusije tukacheleweshwa muda wa kupatiwa fedha zetu.
Matarajio kwa kweli ni kupata haki zetu, ndio matarajio makubwa, kwa sababu siku zote mtu anapoweka kitu anategemea mafanikio, lakini kwa mafanikio hakuna, kwa kweli ni mtihani.
Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ilisitisha shughuli za kampuni ya Master Life na mahakama kutoa uamuzi juu ya kampuni hiyo kufanya uhakiki na kurudisha fedha kwa wananchi waliojiunga na kampuni hiyo Unguja na Pemba. Hili ni Jicho Letu TV, mimi ni Fatma Suleiman.